Ukijifanya unajua ujue umechoka kufikiria. Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa United TV? Niite Isaac Kabaisa, mtangazaji wa United TV. Na kwa siku ya leo tutakuwa na mgeni hapa ambaye tutakuja kubonga mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo usichoke na usikose kusubscribe, kulike na comment ndani ya United TV. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuwa na mshikaji wangu hapa ambaye tutakuja kubonga mawili matatu kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo atakuja kujitambulisha ili wewe mtazamaji wa United TV ili umjue ni nani na kipi ambacho anachokifanya. Habari yako?
Salamu.
Kwa mzima?
Mzima kabisa.
Wapi?
Kabisa.
Mtazamaji wa United TV anatamani kujua sasa jina lako unaitwa nani?
Ezra Jordan.
Ezra Jordan.
Naam.
Na Ezra Jordan, wewe ni nani kama wewe?
Ezra Jordan, mimi ni mwigizaji wa kundi ya Best Ideas Team, na ukitutaka kwa vitu vyetu ambavyo tunafanya unaweza ukatukuta mtandaoni kwenye chaneli yetu YouTube ambayo inaitwa Ukwezi TV.
Okay, wewe umesema ni mwigizaji na tena upo kwenye kundi. Na kwenye uigizaji ulianza lini kwa upande wako wewe mwenyewe?
Kwa upande wangu nina miaka kama mitatu tu.
Kama mitatu.
Yeah.
Na sasa wewe kwenye uigizaji unapendelea kwa mtu gani hasa mtu akikupanga kwenye huo uigizaji?
Unajua muda wa kuigiza inatokana na director au na mwandishi wa habari na mwandishi wa story amekupa sini gani. Kwa hiyo haupaswi kujichagulia eti mimi nitacheza sini hii, kama mtapewa sini ya kichaa, kama mtapewa sini gani, unatakiwa kuicheza hivyo hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema eti napendelea kucheza sini gani, sini yote ambayo wananipa naicheza.
Hata kama unasema hivyo, lakini kuna ile ambayo kweli wakikupanga ule uhusika unauvaa vizuri, inakuwaga sasa ni ipi?
Mimi naweza kusema ni sini nyingi, sini nyingi tu zote najitahidi. Ukinipa sini hii ule uhalisia kabisa na uvana uhusika kabisa, nacheza kama unavyohitaji.
Okay, sasa wewe ulisema una miaka 3 kwenye game ile ya uigizaji, si ndio hivyo?
Naam.
Na sasa wewe mara nyingi unakuwa unapendelea kuwa unatumia jina lipi kwenye uigizaji? Maana kuna watu ambao unakuta jina ambalo analipewa na wazazi, si ndio ile ambayo anaitumia kwenye uigizaji. Sasa kwenye uigizaji unatumia jina lipi?
Mi jina ambalo natumia kwa uigizaji ni jina ambalo nilipewa na wazazi, ambalo ndo hilo hilo Ezra Jordan.
Unatoa kwenye uigizaji?
Yeah.
Yeah, okay, wewe ni vizuri sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine unakuta wanabadili jina. Unakuta ili jina linaloitwa huku na kwenye uigizaji ni lingine pale. Ndio hivyo. Sasa wewe kwenye uigizaji ya sasa kipaji chako ulikigunduaje kama una kipaji cha uigizaji?
Unajua nilipogundua kuwa nina kipaji cha uigizaji, mimi cha kwanza nikiwa bado sijaanza kwenye hii career, nilikuwa ni mtu ambaye anapenda kuangalia filamu sana. Filamu za wengine nafurahia kuona wengine jinsi wanavyocheza. Sasa mimi mwenyewe nikawa natamani, nikawa najisikia moyoni kuwa naweza nikafanya kitu kama kile ambacho wanafanya. Kwa ndo nikaamua niende nijiunge na kundi fulani ambayo ndo Best Ideas Team, nikajiunga nao. Kwa nilipojiunga nao ndo nikaanza kuona kuwa hicho kipaji ninaweza nikawa nacho.
Okay, sawa. Wewe ushasema kwamba ulikuwa unapenda sana kuangalia movie. Sasa ulikuwa unapenda kuangalia movie zipi?
Nilikuwa naangalia movie za nchi tofauti kutoka Hollywood, Bollywood na Bongo Movie pia. Yeah.
Ulikuwa unapenda kuangalia.
Yeah.
Na ni yupi sasa kwa anakuvutia sana ukiwa unaangalia hizo movie?
Tukienda kama India, nilikuwa napenda mwigizaji ambaye anaitwa Shah Rukh Khan. Jamaa nampenda sana. Nampenda sana, ni my favorite actor ambaye hata kwa kazi yangu ambayo nakuwa nafanya, nakuwa namfuatilia sana ili niangalie kwa kuna kitu hata kidogo ambacho naweza kuiga kwake. Na tukirudi hapa Bongo Movie napo, nampenda sana mwigizaji wangu ambaye anaitwa Gabo Zigamba. Nampenda sana jamaa. Yeah.
Okay, sawa. Okay, kwa mfano mtu akisema kwamba amekuchagulia kama kundi fulani hivi ili uende kufanya nao kazi, ni kundi, kama sasa hapa hapa Bongo, ni kundi ipi sasa wewe unaweza ukavutiwa nalo ili na wewe ukipata bahati unaweza kufanya nao kazi?
Ya, kama nilivyokuambia kuwa nampenda msanii wangu Gabo Zigamba, naweza nikatamani sana au naweza nikapenda sana kuingia kwenye kundi yake. Maana kama mimi nina ndoto pia, japo sijafikia hiyo ndoto ya kupiga movie naye, na naamini kuwa nitafanikiwa.
Sasa ni movie ipi ya Gabo ambayo wewe kuipenda sana ambayo uliona kwamba hii hapa kweli aliicheza vizuri sana kama wewe?
Ni movie nyingi sana ambazo nishawahi kuangalia. Pia kuna movie moja ambayo inaitwa Kasanga naye mwana. Hiyo niliangalia nikaipenda sana. Ni movie ambayo imeandaliwa kiprofessional sana. Ya, na baadhi ya movie nyingine nyingine ambazo alicheza.
Okay, sawa. Kama kazi zako mtu akiwa anazihitaji au ile akuangalie wewe jinsi unavyokuwa unaigiza, ni anaweza kuzipataje au anaweza kuzifuatia kwenye media ipi au social media zipi?
Asante sana. Ukitaka kuona kazi zangu na jinsi gani ambavyo nafanya, unaweza ukatukuta pale YouTube kwenye chaneli yetu ambayo inaitwa Ukwezi TV. Utakuta filamu zetu pale ikiwemo My Religion, Life Bet, Ulisi wa Baba na movie nyingine utazikuta pale. Kwa hiyo utaona jinsi gani na kazi zangu ambazo nafanya utaziona pale.
Okay, sawa sawa. Okay, kwenye kundi wewe una cheo gani?
Mimi ni mshauri na pia director.
Ah, kumbe ni director. Kumbe hata na Gabo unaweza kumdirect.
Inatokana, unajua kwa kudirect inatokana kwanza na mtu yeye mwenyewe kibinafsi anataka kitu gani. Kama mimi nataka unifanyie kitu hiki, hata Gabo naweza nikamdirect kwa kile kitu ambacho mimi nataka akifanye. Sio kusema kwamba namzidi uwezo, hapana. Lakini naweza nikamdirect kwa sababu nataka kitu ambacho kiko moyoni mwangu akifanye yeye. Ya ndo pale naweza nikamwambia bwana kaka Gabo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ya.
Okay, sawa sawa. Okay, kama mtu akiwa anahitaji kujiunga na kundi lenu, ni vigezo vipi ambavyo anaweza kapitia au ni njia zipi ambazo anaweza kazipitia?
Ukitaka kujiunga na kundi letu hatukombi kitu chochote. Nguvu zako tu na kujitoa. Wewe ukiona kuwa unaweza ukajiunga nasi, njoo ujiunge, tunakupa karibu. Hata kwa sasa unaweza ukajiunga, hakuna kitu chochote, hakuna vya hela, hakuna nini, unapewa karibu sana.
Okay. Tangu ujiunge na hilo kundi, mshawahi kutoa, ushataja movie ambayo mshawahi kuzitoa. Sasa ni nani ambaye anayewasapoti kiuigizaji sasa?
Asante sana. Kama ambavyo nimesema mwanzo, sisi naweza kusema hatuna management. Kwa kila kitu chote ambacho tunafanya tunajitegemea sisi kwa wenyewe, tunajichanga changa sisi kwa wenyewe, tunajua tunataka kufanya kazi, tunachanga changa baadhi ya wasanii ambao wana uwezo huo, tunachanga changa ndo tunaenda kufanya kazi. Kiufupi hatuna management, hatuna mtu wa kutusaidia.
Okay, ni faida zipi ambazo ushawahi kuzipata ukiwa umeshaanza masuala ya uigizaji na kujiunga kwenye kundi?
Kuna faida nyingi ambazo nishapata huko kwenye uigizaji. Haswa faida ya kwanza, uigizaji au niseme sanaa ilinifunza kuishi na watu. Hapo mwanzo nilikuwa sijaingia kwenye sanaa, nilikuwa sijui jinsi gani ambavyo naweza nikaishi na watu. Ila baada ya kuingia kwenye sanaa nimejifunza sana kuishi na watu na nimejifunza mambo mengi sana ambayo nilikuwa sijui hapo mwanzo. Yeah.
Okay, na ni changamoto zipi hasa huwa unakuwa unakutana nazo ukiwa peke yako, au ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa kwenye kundi?
Ni changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye kundi. Hasa unajua watu, kuna baadhi ambao hawajaelewa sanaa ni nini na hawajaelewa uigizaji ni nini. Ina maana pale wanapokuona we ni mwigizaji wanaelewa kitu tofauti sana. Wanaelewa kwamba we sijui ni malaya, we sijui ni vibaka, ni kibaka, sijui we ni nini, mvuta bangi, unaona bwana. Kwa hiyo unapokuwa pale, hata wazazi wetu pia kuna muda mwingine hawatusapoti kwa vitu gani, kwa vitu vyetu ambavyo tunafanya. So ndo maana nimesema kuna changamoto nyingi sana. Wanatusema hivi na hivi, ila ukiachana na hayo yote unatakiwa kuvumilia, maana wewe ndo unakuwa unajua kitu gani ambacho umekifuata huko.
Mtazamaji wa United, umeshasikia kile ambacho alichokizungumza hapa mwigizaji wetu. Wana kundi lao lakini hawajawa na support yoyote, wanajichanga changa wenyewe ili wafanye kile ambacho wanachokihitaji ili na wenyewe siku moja waje watimize ndoto zao. Kwa hiyo unaweza ukajitambulisha tena mara ya mwisho ili mtazamaji wa United TV ili akujue zaidi, akufahamu tena zaidi.
Kwa majina naitwa Ezra Jordan, ni mwigizaji wa kundi ya Best Ideas Team kutoka kwenye channel ya YouTube ya Ukwezi TV. Yeah.
Okay, asante sana. Ushasikia mtazamaji kile ambacho alichokizungumza na kile ambacho alichokuelezea kwamba yeye ni mwigizaji, na kuna baadhi ya watu wengine wanachukulia kama ni mafuta bangi, wengine vibaka, lakini mawazo yako hawezi yakawa kama, yani mawazo yako hayawezi yakawa kama mawazo yake, kwa sababu anachokifanya anafanya ili ipo siku na yeye aje atimize ndoto yake. Alikuwa ni mtangazaji wako Isaac Kabaisa ndani ya United TV, na usikose kusubscribe, kulike na comment, na ili wa kwanza kuwa unapata video zetu, na asante.